Weke.
Na bado hakuna kusamehewa, Unaongea sana.
Hakuna msamaha.
Songe. Washaanza kubweka daktari.
Ya, walijiona wako na nguvu. Sasa tutajua nani ako na nguvu. Hebu sasa ongea venye ulikuwa unaongea. Ongea vibaya venye ulikuwa unaongea.
Kiburi imepotea bro. Msikii, mkiambiwa msikii.
Nilimchukua nataka kumtoa kafara mimi jamani.
Utoe mtoto kafara, utoe mtoto kafara.
Utoe mtoto wa Cliff kafara.
Damu.
Sasa damu yote mmekosa damu, mnataka kutoa mtoto mwenye hata si wenu.
Mtoto kafara mimi jamani.
Kwa nini utoe mtoto wako? Si uko na mtoto wewe?
Sisi za kawaida. Pesa zetu si za kawaida jamani.
Na mmefanyia nini sister yetu?
Mtoto sisi. Hata tuna time na mama.
Angie anataka kuuliza, so ulikuwa unasema aje Angie?
Mtoto wake alikuwa ananipenda ya ukweli.
Angie anauliza kama mtoto wako alikuwa anampenda ukweli.
Tulipenda pesa zake sisi.
Na wewe ulichanganywa na ujui.
Pesa zake ndo tulipenda sisi.
Kwa fara part hadi mtoi hadi bondi yenyu hakuna. Tafadhali.
Exactly, hakuna bond.
So uko interested na mtoi wako?
Hapana, staki. Nikitaka kumjua nitamtafuta.
Kuja.
Kwani unaniforce?
Sikuforce tu. Ebu
Unataka tu ni face mtoto nikiwa nimekasirika nimwambie nini?
Mwambie.
Nimdanganye?
Hata kama ni hivyo.
Acha nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Baba yako ndio mama yako na ndio babako na ndio kila kitu. I don't want you in my life right now.
Hey, ni nini unaambia mtoto?
Na usinishike.
Sasa ona, unasikia vizuri mtoto wako akilia.
Angalia, mbona hutaki kumwangalia through the
Tushtua.
Yes.
Anapigia wenzake.
Juu nini?
Eh.
Huu ni kitu ambayo. Juu nini? Mkafanya Sasa hivi mnadhania polisi ndo ananishtua.
Umefika wapi?
Sasa hao ndo mailuminati wakubwa hawa.
Si nimekwambia, si last time uliniambia tu nimekulaani. What has changed? Nimechange. Nyamazisha mdomo.
Nataka tuone hicho cha moto. Njoo tupimane nguvu babu we.
Angie, uogopi?
Naogopa nini?
Si lazima ujue. Si lazima ujue.
Hawa wawili watoe mtoto.
So hawa wawili ndo wako na mtoto, mama yake na huu mama mwingine
wanataka kumtoa kafara.
Hatungekuwa tuna waste Kama tungekuwa
Hatutaki mtoto wa kutoa kafara sisi.
na sababu
tuna ng'ombe za kutoa kafara.
Sasa hii yako wapi?
Unataka kutoa mtoto kwa wenyewe kafara. Si utoe wako, kuna kijana.
Si
kuongelelea. Si mnyamaze.
Si ungetoa Spice wako kafara.
Ongezee pesa hawa, wanataka waongezee pesa.
Mbona usitoe kafara ndio mpate hizo pesa? Mbona mnataka kutoa mtoto wa wenyewe? Mtoto mwenye hata si wenyu.
Mleta aongee.
Mtoto hatumtaki, hatuwezi mtoa kafara.
So daktari ulisema Cliff anaweza peana order since wamekata kurudisha mtoi, so ndio utasema kenye Cliff afanye na tujue venye tuna proceed eh?
Sasa juu amekataa kurudisha mtoto, Na pia kijana yangu nguvu, aseme vile inafaa ifanyike, mtoto arudi.
Ndio. Okay.
Sasa kijana yangu utashika mkono yangu. Sawa sawa. Haya ndio shika mkono yangu kitafadhali. Na kukwambia hawa watu wafanye kile wanataka kufanya.
Ya, napokea hizo nguvu. Sasa nataka tuone nani ako na nguvu kati ya sisi, tukuwa na daktari na wale wengine. Haya, huyo mama alikuwa anaongea vibaya sana, nataka aanze kujikuna.
Sijikuni. Sijikuni. Sijikuni wewe daktari feki wewe, sijikuni mimi.
Tutaona kama mama jikune. Mama jikune.
Mnanifanyia nini tena?
Ndio anajikuna.
Vitu mlikuwa mnataka kuanza kufanya.
Gani?
Hizi vitu. Sasa ni nini zinafanya?
Na simliambiwa?
Hadi
Mnasema mko na wacha tuone hizo zake.
Ya, niliwaambia tutajua nani ako na nguvu. Naona mmeanza kuona matokeo. Akiendelea kujikuna hivyo bado sijaridhika. Nataka pia akule nyasi.
Unasema akule nyasi?
Oh, mama akule nyasi pia.
Oh.
Na wewe siongee. Achane na yeye. Achaneni na yeye.
Na sasa
Sasa unamhurumia. Unamhurumia nini na mlikuwa hapo mnapiga kelele?
Hatuwezi mwacha.
Wewe anaweza fanya mtu yote ajikune. Wewe ukianza kujikuna wewe mwenyewe.
Mwenye anatuongelesha ni kama tuna nguvu. Huyo Anzi mwenyewe tumetoka kusikia sauti yake. Mimi nataka abweke.
Kubweka nini?
Huyo Anzi abweke.
Acha abweke. Sasa tuita jibwa. Leo sasa atabweka.
Naanza kubwekaje? Mimi sibweki.
Wewe ni umbwa.
Amesema daktari peana oda.
Daktari,
Bweka.
Bado ifanye.
Tamsikia? Tuko na daktari hapa.
Abweke.
Msichana bweke.
Na bado hakuna kusamehewa, si ulikuwa unaongea sana.
Hakuna msamaha.
Songe.
Yeah.
Washaanza kubweka daktari.
Sawa.
Ya, walijiona wako na nguvu. Sasa tutajua nani ako na nguvu. Hebu sasa ongea venye ulikuwa unaongea. Ongea vibaya venye ulikuwa unaongea.
Kiburi imepotea bro. Kiburi imepotea.
Yeah.
Daktari.
Daktari yuko.
We.
Ule akule nyasi. Nani jibwa sasa? Nani jibwa?
Uko na nguvu tele. Angie, ulikuwa unasema nini? Siuongee bro. Kwani
Mbona tusikie akiongea tena? Kuongea imeenda wapi?
Kina nani?
Kuongea madharau imeenda wapi? Hebu ongea.
Kina nani maskini?
Nice, nice, manze, nice. Ya, walijibizana, kila mtu aliosikia wakijibizana na daktari wakisema pia wao wana nguvu zao ziko wapi? Ziko wapi? Huyu Angie alikuwa anaongea mbaya, aongee. Tumsikie. Tunataka kumsikia.
Ulikuwa unatusi.
Hatuelewi hiyo ni lugha gani anaongea sisi.
Daktari anajaribu kusema nini?
Anasema tumsamee warudishe mtoto, lakini bado dawa haijatosha.
Bado.
Acha wajikune kidogo.
Bado.
Unataka msamaha?
Anaongea vizuri. Anaongea vizuri.
Masaa yote.
Magi, leo umeona the powerful man live eh?
Yes. Wewe manzee, mi hakuna mtu mwenye anafurahia kama mimi. Kwanza huyo mama alikuwa anaongea vibaya sana, wacha akule nyasi.
Ya, akule nyasi kabisa until mtoto wetu atokee leo. Leo lazima mtoto atokee. Hatutaki mambo mingi.
Sema kwenye mtoto ako.
Haja yetu ni mtoto. Tuambie mahali mtoto yuko.
Ukisamehewa utasema mali mtoto yuko? Acha tuulize daktari. Daktari, dawa isimamishwe sahihi ama bado iendelee? Sababu ile
Na mashetani bado bana, iendelee.
Angie ananiambia anataka kuongea na sisi kitu. Na si uonge. Unaniita ati nataka kuongea.
Hapo mwenye anaweza tusaidia ni the powerful man. Si hatuwezi sikia anasema nini. Ana sound kama umbwa na si ndo tuliitwa jibwa. It's a good thing, it's a good thing.
Mr. Daktari, kuna kitu Angie alikuwa anajaribu kusema nini? Wewe jue ndio unaweza interpret hiyo hiyo language.
Haya, nimesikia. Anataka sasa niwache dawa. Sasa mama. Mama, mama.
Bado.
Mtoto ako na
Mama, mama tosha, mama tosha.
Mama. Daktari anakuongelesha.
Mama kuja hapa karibu yangu, kuja hapa.
Unaomba ukaribie.
Hapa na manyasi zake.
Unanirudishia mtoto. Haya, wacha, wacha. Wacha. Haya, msichana kuja hapa, msichana kuja hapa.
Kiburi imeenda.
Angie, unaitwa hapo.
Kiburi imeenda.
Hivyo, hivyo, hivyo. Haya, mimi nimemaliza kazi yangu.
Mnisamehe jamani.
Tuambie mtoto yuko wapi?
Lakini shida yenu mkiambiwa msikii, mkiambiwa msikii.
Chukua kwa niaba gani?
Nilimchukua nataka kumtoa kafara mimi jamani.
Utoe mtoto kafara, utoe mtoto kafara.
Nataka tujue.
Utoe mtoto wa Cliff kafara.
Nataka damu.
Sasa damu yote mmekosa damu, mnataka kutoa mtoto mwenye hata si wenu.
Mtoto kafara mimi jamani.
Kwa nini utoe mtoto wako? Si uko na mtoto wewe?
Si za kawaida. Pesa zetu si za kawaida jamani.
Na mmefanyia nini sister yetu? Mmemfanyia nini huyo sister yangu?
Huyu nilimzunguka mara sita huyu. Nilimzunguka nikamzunguka, nisikilize ninachoongea mimi ananisikiliza mimi.
Oh, kwa hivyo ulimroga ndio uko in control.
Nilimroga mimi ndio namcontrol mimi. Mimi ndio remote NTV jamani.
Mbona uliniroga?
Nilikuroga maanake mwanangu alikupenda alafu na pesa. Tunataka pesa zako sisi.
Sasa unasikia. Alafu hapo uko hapo unataka kusaidiwa na we bado uko tu na wao hutaki kuwatoka.
Si unaona leo umejua ukweli yote.
Sisi. Nataka pesa zako sisi. Mpigieni mwanangu simu aje jamani.
Na hizo pesa alikuwa anapata huko USA, kuna zingine alikuwa anawatumia.
Tushanunua nyumba za kurenti tunarentisha.
Cliff, hiyo ni jasho yako pia ilitumika hapo.
Ah, yeah.
Nyumba za kurenti huko sisi.
But
Alafu jina nikaandikisha yangu.
Oh. Kwa hivyo
Ya, mi napenda venye sahii tumejua nani ako na nguvu. Madam alikuwa anajichota sana akisema pia yeye anajiweza, akisema pia yeye ni mchawi kivyake. Nao tumeona nani ako na nguvu. Kila mtu amejionea.
Kati ya nguvu zako na za daktari gani nguvu kali?
Daktari nimemheshimu jamani, apewe heshima zake huyo.
Utawaicheza naye tena?
Sitacheza naye tena jamani, sitacheza naye tena mimi.
Yeah.
Nice, nice.
Daktari, kazi yako yaaminika eh?
Sasa mama ni utaenda uniletee mtoto tafadhali.
Naenda kuleta mtoto.
Enda saa hii ulete mtoto.
Aenda alete mtoto.
Haraka haraka sana. Kitu tunataka ni mtoto sisi. Hata tuna time na huyu mama.
Angie anataka kuuliza swali. Ulikuwa unasema aje Angie?
Mtoto wake alikuwa ananipenda ya ukweli.
Angie anauliza kama mtoto wako alikuwa anampenda ukweli.
Tulipenda pesa zake sisi.
Na wewe ulichanganywa na hujui.
Pesa zake. Pesa zake ndo tulipenda sisi.
Tulimwambia ile wakati amejenga kwa familia yenyewe.
Sasa bado utaendelea
Mama, wacha mambo mingi, enda ukalete mtoto. Mimi nimekuja hapa sababu ya mtoto, sijakuja mambo mingi.
Ya, tunataka mtoto sisi. Hizo mambo zenyu hazituhusu.
Jamani, mamangu nisamehe mimi, nisamehe. Naomba msamaha mimi.
Jikune.
Naomba msamaha mimi.
Ulisema wewe ni wakuu.
Naomba msamaha jamani.
Hiyo wakati mbona hukuniomba msamaha na hukuniambia ukweli? Umenihangaisha tu na familia yangu hii.
Mnihurumie jamani, mimi najikuna jamani.
Sasa hii mpaka tuone mtoto, mpaka tuone mtoto.
Mama ende alete mtoto, mama ende ulete mtoto saa hii.
Unaambiwa ende mtoto.
Enda ulete mtoto kwanza. Hatuna time ya msamaha hapa.
Enda huko. Chukua mtoto lete hapa.
Aende alete mtoto huyo. Hatumuachi hadi alete mtoto. So kama anataka istop lazima atulete mtoi mali yako. Wakoa na huyo Angie. Angie pia niko sure anajua mali mtoto wako. Ameanza kubweka for now sana, anaweza tuambia shida zake.
Mlipeleka mtoto wapi Angie?
Sijui sema ni yeye atawaonyesha.
Lakini unajua mali alimpeleka.
Yeye nilikuwa na idea.
Sasa mbona ile siku kutuambia na tulikuwa pale? Kwani mnataka kufanyia mtoto nini?
Sikuwa najua kenye inafanyika.
Mnataka kutumia mtoto ku renew wealth yenyu eh? Ni sawa, leo tutaona nani ako na power. Huyu mama aliongea sana akisema pia yeye anajiweza.
Jita sisi maskini.
Ya sahii kiburi iko wapi?
Eti wao wako na pesa, kumbe ni ukafara.
Hiyo pesa ikusaidie sana.
Nimeomba msamaha jamani, babu nimeomba msamaha mimi.
Sasa mtoto mtoto angetolewa kafara alafu.
Mambo uende mtoto, si utoke tu uende mtoto.
Naondea mtoto jamani, mnisamee basi, mimi naendea mtoto.
Nimesamehewa.
Mimi naendea mtoto sasa.
Endea mtoto saa hii. Toka.
Nisamee.
Enda.
Tutakusamea ukileta mtoto.
Naleta mtoto mimi jamani.
Mwache ende, mwache ende.
Ende mtoto huyo.
Mama ako na mashida mingi. Ako na mashida. Asikii ni kichwa ngumu.
Anaonekana ni mchawi sana.
Na sasa daktari, venye huyo sister yangu alikuwa amefungwa akili, sasa atasaidika aje?
Ni kichwa ngumu. Hata nitafuta mimi sipendi mambo mingi. Acha
Ya, hiyo ni mambo yake, hiyo si haituhusu. Mali alipatana nao mtu wake ni yeye anajua, si hatuna shughuli na hiyo.
Na si haikuwa si kupenda kwake.
Sikupenda kwake, lakini siwezi mfanyia kitu kazi na mtoto.
So lazima mtoto afike kwanza.
Mtoto afike kwanza ndio tujue.
Juu mi si kumjua hivyo before, nilikuwa nashindwa ni nini inaendelea na yeye.
Acha tuongoje mtoto akuje ndio tulete mambo mengine. Tuende mambo mengine. Mimi sitaki mambo mingi. Nafanya kazi moja moja.
Yeah, for now watulete tu mtoi, everything else it's up to us. You see, it's none of our business anymore. Whatever you wanna do with your life is up to you.
Wewe ulikuwa umeshikiwa mambo na hujui. So sahi what's your take on Spice? Bado unaona kama mapenzi yenu ilikuwa genuine?
Sahi sina kitu ya kusema.
Hata last time venye ulifanya ujikune huko na kitu ya kusema na bado ukaend up kucollude na Mama Spice kukidnap mtoto. Are you gonna repeat the same mistakes again?
Sijui nini huwa inafanyika.
Unapatanga tu unafanya vitu wanataka.
Na saa hii ukiletewa mtoto bado unamtaka ama?
Nimeambia maswali zingine siwezi jibu sahi.
Na unajua pia Magi sahii unajua huyo mtoto hawezi enda kwa mama yake unless Cliff akubali. So kenye Cliff atasema ndio itafanyika.
Hatuwezi mpeleka.
Mtoto hawezi enda kwa mama.
Sikatai kuwa sijasema apelekwe huko, nauliza, namuuliza yeye, si alikuwa hataki kumuona, hataki anything kuhusu huyo mtoto. So saa hii venye hakuwa yeye, ilikuwa si yeye. Saa hii sasa anaweza taka hata kuona mtoto, kama anaweza taka at least amsalimie, akitaka kumnunulia kitu, vitu kama hizo, yani ako ready yani kupokea mtoto wake back, hata kama ni nyinyi mtakuwa mnakaa naye.
Nimewambia sahii siwezi jibu hizo maswali.
Wacha maybe.
Yeah, and hakuna haja ya kuwaste time kumuuliza vitu kaa hizo, hazituhusu anyways.
Acha tungoje mtoto tafadhali.
Yeah, si tunangoja tu mtoto.